Endelea kuifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV. Bill Nass miongoni mwa wasanii wakali wa hip hop na rap hapa Tanzania kwa sasa, ana ngoma yake inaitwa Sina Jambo, na pia ni miongoni mwa rekodi kubwa kwenye radio na kwenye TV. Amekuwa akihusishwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Bongo Flava Diva, na mzungumzia Nandy. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tulizungumza na Bill Nass ambaye yeye ananyoosha maelezo juu ya taarifa hizi.
Sio kweli. Sijawahi kuhusiana na msanii yoyote wa kike, iwe wa Bongo Flava, wa Bongo Movie. Kama nilivyokuambia, mtu wangu wa mwisho kuhusiana naye alikuwa ni ameajiriwa, ni mtu anafanya kazi tu sehemu tu kwenye kampuni, hata sio mwanamuziki wala sio msanii wala alikuwa husiki na chochote kuhusiana na muziki. Na tuliachana kwa sababu hiyo pia, kutokana tulikuwa tunakosa muda, mimi nilikuwa busy na matua na nini na nini, na nikaona si vyema, mapenzi yanahitaji muda na nini, na nilikuwa simtendei sawa. Kwa hiyo tukafika sehemu tukaona bana, hebu ili wewe kazi zako ziende na mimi kazi zangu ziende, ilikuwa hivyo tu, lakini sijawahi kutoka na msanii. Mwaka huu nilikuwa busy sana kwa sababu ndio mwaka wangu wa mwisho chuoni na nini. Kwa hiyo hata sikuwa na hiyo, yani sikuwa na hamu ya kuwa na commitment yoyote au kuwa kwenye mahusiano yoyote, kwa sababu kwangu mimi mahusiano yana maana kubwa sana, tofauti na mtu mwingine anavyochukulia. Mimi kwangu mimi kuwa kwenye mahusiano ni kitu ambacho kinaweza kikanichukua, kikanipotezea focus ama kikanisaidia nikaweza, kwa hiyo ni sehemu kubwa ya maisha. Kwa hiyo sipendagi kukurupuka kuwa kwenye mahusiano.
Una wauni toka sina jambo, sina jambo, sina jambo. Una wanangu toka sina jambo, sina jambo, sina jambo. Mina deal na wanangu na kesha na wanangu, hata kama sina vyangu siwezi leta za kipambe.
Watu wanaosema kwamba sasa hivi Bill Nass yupo na Nandy waelewe kabisa kwamba
Nipo single na watu wangu wa karibu wanafahamu, kwa sababu hizo story mimi nazisikia kwa watu wa mbali. Hata watu wangu wa karibu ukiwaambia wanaweza kushangaa, kwa sababu mimi sihusiani naye, sina mahusiano naye, na hata yeye mwenyewe anafahamu hivyo, kwa sababu hakuna mahusiano namna hiyo. Mahusiano yangekuwepo ingekuwa ni mimi na yeye ama na watu wengine, lakini hata yeye sio mtu, ni mtu ambaye ni mshikaji wa mbali sana.
nafasi zipo wazi kwa ambaye labda alikuwa anatamani kuwa na Bill Nass.
Niko single kwa sababu nimeamua kuchukua break, kwa hiyo siko sana, siwazii sana kwenye mahusiano. Nataka kuwekeza muda kwenye kazi zangu. Kuna sehemu natamani kujiona, kuna sehemu natamani kufika, kuna vitu vingi ambavyo naona vinahitaji muda wangu kwenye muziki wangu.
Huu muziki utasababisha usioe sasa.
Ni maamuzi ya mtu. Kuna watu wengine hata sio wanamuziki na hawajaoa, ama kuna watu wengine ni wanamuziki wamechelewa kuoa, wamewahi au nini. Bado nina muda na time nzuri ya kutengeneza mambo yangu, na time nzuri ya kutengeneza muziki wangu, na time nzuri ya kujipanga kwenye masuala hayo kama kuoa, kwa sababu sio swala la kukurupuka wala sio swala la lazima, sio.
Wanangu na deal na wanangu na kesha na wanangu, hata kama sina vyangu siwezi leta za kipambe. Wanangu Master J pia mwanangu, sina jambo, sina jambo, sina jambo.